Bwana Yesu apewe sifa. Hope kila mmoja ako salama. Mimi niko salama, namshukuru Bwana, amenilinda na kunipa tumaini la uzima wa milele. Ya asubuhi ya leo nataka tushie neno la Mungu kuhusu kurudi kwake mwana wa Mungu, maana Yesu amekaribia. Kila mtu akaweza kukaa tayari kwa ajili ya kurudi kwake Mwokozi. Nataka tusome katika Revelation 7 mstari wake wa 9 na wa 10. Baada ya hili nikatazama, na hapo mbele yangu palikuwa na umati mkubwa wa watu ambao hakuna yeyote awezaye kuhesabu, kutoka kila taifa, kila kabila, kila jamaa na kila lugha. Wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, waliovaa mavazi meupe na wakiwa wameshika matawi ya mitende mikononi mwao. Nao walikuwa wakipiga kelele kwa sauti kubwa wakisema, wokovu una Mungu wetu, yeye aketie kwenye kiti cha enzi na mwana kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Yohana aliona pale wakati walipofunuliwa vile mipangilio itakuwa nyakati za mwisho, ama wakati Mwokozi atakapokuwa anarudi, vile mambo itakuwa. Hii ni mipangilio yake ili aliweza kupewa na akaambiwa aweze kuiandika kwa sababu lazima haya itakuja kutimia. Yohana akiwa pale akasema, alipofika mbinguni akakuta Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, na hata alipofika pale na Yesu, maana Yesu ndiye aliyekuwa alikutana naye katika kisima za Patmo, wakapanda mbinguni pamoja, lakini Yesu akaenda akakaa kwenye kiti cha enzi za kwa mkono wa kulia wa Mungu Baba. Kwa hivyo Yohana pale akaanza kuongozwa na malaika kufunuliwa yale yatakayotokea. Akiwa pale anasema kwamba akaona kitabu kimetolewa ambao hakuna mtu hata mmoja aliweza kutazama kile kitabu, naye akaanza kulia. Naye mzee mmoja wa wale 24 akamwambia, wacha kulia, maana Yesu mwana wa Daudi ameshinda, naye ataweza kuchukua hiki kitabu na kuvunja ile mihuri saba. Maana hicho kitabu kilikuwa kimepigwa mihuri saba. Na maandiko inasema ya kwamba yakaonyeshwa vile Yesu atachukua kile kitabu na kuvunja muhuri wa kwanza, kuna mambo yale itatokea. Ukitaka, ningependa uweze kujisomea vizuri, soma Revelation 6 utaweza kuelewa vizuri. Maana Revelation 6 imeongea mpaka hapa nimefika. Hii chapter nasoma ni tebe la sita. Kwa hivyo utaweza kuelewa la kwanza, pili, tatu, nne, tano ni nini kilitokea, na hata pia ya sita utaweza kuelewa, maana ya sita imebeba sehemu nyingi. Katika tebe la sita lilipofunguliwa, wale waliokufa mbeleni, Yohana akasema, nikaona wametokea kwenye madhabahu ya mbinguni wakisema walipichiwe, maana damu zao zilimwagwa kwa wale waliowatesa. Wakaanza kuuliza, Mungu ni mpaka lini utatulipisha? Lakini maandiko inasema wakaambiwa watulie, na wakavalishwa mavazi meupe, wangoje wengine walio katika ulimwengu. Hiyo ni tembe tu la sita hii ambayo naongea juu yake. Jambo la pili katika hiyo tembe la sita lilionekana, Yohana akasema nikasikia earthquake kubwa. Na wakati hiyo earthquake iliweza kusikika, jua likabadilika likawa kama damu, mwezi ukawa giza, nyota zikaanza kuanguka chini kama matunda imeiva, na akaona mbingu imekujwa kama kitabu. Jambo la tatu, hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu lilionekana katika hiyo tembe la sita tu ni wana wa Israeli wakiweza kuokolewa, haswa wana wa Israeli ama makabila 12 wakiweza kuwekwa muhuri wa Mungu hapa, maana Mungu aliwaahidi uzima wa milele. Aliahidiana na Israeli ya kwamba wakati Israeli alikuwa anaenda kwa Laban na akirudi, Akienda pale mahali tunajua pale alienda akafika, akaweka jiwe alalie, nao akaona malaika wakipanda na wakishuka. Na pale wakawa na ahadi na Mungu, utakaponipeleka na unirudishe, uzao wangu utakuwa uzao wako, nawe utakuwa Mungu wetu, Mungu wa Israeli. Na ndiposa mpaka siku ya leo anaitwa Mungu wa Israeli, maana waliahidiana. Na pia walikuwa wameahidiana na Ibrahimu, pia walikuwa wameahidiana na Isaac. Kwa hivyo hao uzao huu wa Jacob, wa Israel, utaweza kukumbukwa na kuwekwa muhuri wa Mungu, ama watachorwa jina la Mungu, wataandikwa jina la Mungu kwenye uso wao. Israel hawatakubali kuwekwa ile chapo ya 666, hawatakubali kuwekwa, maana wanajua hiyo ni jehanamu direct. Na kwa hivyo Yesu ataweza kusikia kilio chao, maana kwa sababu atakataa, wataweza kuchapwa sana na watorokea kwenye milima wakalitia jina la Yesu. Yohana akaona wamewekwa. After wao kuwekwa, ukisoma 7 hapo Mwanzo 7 Mwanzo kuanzia 1 mpaka 8 imeongewa vile waliwekwa mihuri na ile idadi iliwekwa ile muhuri wa Mungu. Hiyo ilipoisha ndipo Yohana akaona, hapa tumesoma, nikaona umati mkubwa. Na utakapoteremka ukisoma, ningependa ujisomee uweze kuteremka hapo. Tumesoma 9 and 10. Ukiteremka hapo 11, teremka kuteremka mpaka hii 7 yote ishe, utaweza kuelewa zaidi. Yohana anamuuliza, malaika anamuuliza Yohana, na hawa ni kina nani? Naye Yohana anamwambia, wewe ndiye unayejua. Akaambiwa hawa ni wale wameishi kuosha mavazi yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio hawa wameweza kushinda. Roho wa Mungu aliwezesha kanisa, wale walikuwa hai, akawawezesha kwa kuonekana mbinguni wakimsifu Mungu, wakiwa wameshika matawi ya mitende. Kanisa wote watakao kuwa hai, wale watakuwa wamesimama vizuri, wataonekana. Hapa ndipo watu naimba, tutakaposikia karubeta tutamlaki Mwokozi. Watu watamsifu Bwana, watu watamsifu Mwana Kondoo. Dada yangu, ndugu yangu, nyakati zimekaribia za mwisho kabisa. Nyakati hizi Mungu ananena sana juu ya nyakati za mwisho. Hata mambo mengi yametokea. Ukiweza kusoma hapo Revelation 6, utaweza kukuta tembe la kwanza litakapofunuliwa, la pili litakapofunuliwa, kutakuwa na uaji mwingi, kutakuwa na maafa mingi, damu itamwagika, kuna mambo mengi itaonekana. Sijui, sisemi imeanza kufunguliwa, lakini inaweza kuwa tunakumbushwa ya kwamba wakati utakapofika kutakuwa na mambo mengi makubwa na hatutaweza kuyazuiliwa. Dada yangu, ndugu yangu, mambo inayotukia inatukumbusha ya kwamba Kristo amekaribia kurudi. Ni vizuri uweze kukaa ukiwa tayari, maana Kristo anarudi. Naomba uweze kuishi maisha ya utakatifu. Ukiwa hujaokoka, ni wakati wako wa kukata kauli ya kuokoka, ukaweza kuishi ukiosha mavazi yako kwa damu ya Yesu Kristo, ili Roho wa Bwana atakapowezesha kanisa kumlaki Kristo mawinguni, ukawa pale, nikawa pale, watoto wangu wakawa pale. Dada yangu, ndugu yangu, neno la Mungu ni la kweli na litakuja kutimia. Sijui utakuwa wapi. Kata kauli ya kumfuata Kristo. Kata kauli ya kuishi maisha ya utakatifu. Tengana na hiyo dhambi imekusumbua kwa muda mrefu, wachana nayo, maana Roho Mtakatifu ni mtakatifu na akachanganyiki na dhambi. Wacha tuishi maisha ya utakatifu, maana tuko nyakati za mwisho. Yesu anarudi, yu karibu kurudi. Jitakaze, jipeleleze, tuishi maisha ya utakatifu. Wewe hujaokoka, okoka. Wewe uko na watoto pale, peleka watoto katika nyumba ya Bwana, wadedicate kwa Mungu Na ili Roho wa Bwana atakuja, kanisa litakaponyakuliwa, watoto wako wasibaki. Peleka watoto wako katika hekalu. Nipeleke watoto wangu katika hekalu. Tuwadedicate kwa Mungu ili wasije wakabaki. Mungu wa baraka wabariki mnapojiandaa kwa kurudi kwake Mwokozi wetu. Mbarikiwe sana, ninawapenda. Thank you so much.